Sawa, mimi bado nipo na dada Shonda. Moja kati ya kitu ambacho umekisema kwenye video iliyopita ni kwamba kuwa Harmonize kuwa na Kajala hatuwezi kumuingilia, lakini Kajala kurudi kwa Harmonize kwa sasa ni kama atakuwa amejidhalilisha sana. Na umezungumza hiyo, lakini naweza nikamtetea Harmonize kwa sababu yeye hajasema nataka nimrudishe Kajala, hajasema popote, na amewaambia mashabiki zake wamchagulie mtu yoyote. Of course zilishuka comments kibao, watu wanamtaka Kajala, yani sijui ni kwa nini. Mwingine anasema mimi sio shabiki yako, mwingine anaandika kabisa mimi sio shabiki yako, ila kuachana na Kajala ulizingua. Sasa mtu ambaye amelishikilia bendera saa hizi ni Mwijaku, anasema tarehe 15 wanakutana Leaders Club, wanaungana kwa team Konde Gang wote, wanaenda mpaka nyumbani kwa Kajala kumuomba msamaha. Kwanza kwenye hili jukumu ambalo Mwijaku ameamua kulivaa, una kipi cha kumwambia? Ni sahihi kwa mwanaume?
Naweza nikaongea kitu nikaonekana labda namtukana au namtusi. Unaona? Mahusiano ya watu hayaingiliwi, narudia tena, hayaingiliwi. Kwa hiyo yeye ni kielele cha taifa. Unaona eh? Kwa hiyo hata hayo maandamano aliyosema yeye ni sasa na kazi bure. Na maana ikasemaje, Kajala akirudi tena kwa Harmonize atakuwa katudhalilisha sana tena kwa mara nyingine. Unaona eh? Na tuonekana wanawake hatufai. Unaona? Kwa sababu yani Mwijaku anafuata upepo. Unaona? Akisikia kitu kimevuma na yeye lazima akizungumzie. Yaani ndo kama nanili huyu Ustazi Juma, mzee mzima ovyo. Ah, yule baba namchukia yule. Ah! Wallahi tena Mwenyezi Mungu anisamee. Namchukia.
Kwa nini kakufanya nini Ustaz Juma?
Ah ah. Yaani kuna vitu fulani hivi mtu mzima, yaani lazima utumie busara kuviongea eh. Sasa yeye kama mtu mzima, yani angekuwa ni bora, angekuwa ni mtu wa mfano wa kuigwa kwa watu wengine wanaozidi kukua, unaona. Angekuwa anashauri vitu vya msingi sana, unaona. Endapo mtu kakosea anamsihi au anashauri kitu, lakini amekuwa ni mstari wa mbele sana kubomoa, unaona. Huwa naangalia sana interview zake za kijinga jinga, unaona. Mara mwisho hii ananili ya Diamond Kenya huko, unaona. Ukifuatia kiundani zaidi, sisi wa Tanzania sio wakosefu, bali ni wale wa upande wa pili, majirani zetu. Lakini yeye kaja kukiongea tofauti ili tu sijui ya trend sijui afanyeje, na watu walivyo washaga mpuzia, unaona. Akishaongea watu akishasikiliza ndo basi tena imetoka hiyo.
Yeah, of course kwa yenye issue ya Diamond Platnumz vielelezo viko wazi. Willy Paul alizingua na alikuwa anatafuta kiki.
Kwa yeye kama yeye msanii mkubwa afu ni mkongwe, unaona. Sijui alikuwa producer sijui nani.
Alikuwa anasimamia wasanii akina PNC zamani.
Unaona.
Bonge la manager.
Alikuwa bonge moja la manager, lakini kwa sasa hivi anazingua utu uzima, yani sijui yale madawa, yani sijui madawa alikuwa anavuta maskini ya Mungu, yani sielewi, yani sijui ndio amemwathiri. Yani kwa uzee wake huo angeongea pointi kubwa sana ingemweka hapa, angerudi. Lakini kazi yake ni kukandia wasanii wa Tanzania, unaona. Na yes, sio Diamond tu, hata watu wengine, unaona.
Hasa Diamond.
Sawa, huko upande wa pili, unaona, sijui Konde Gang ni sawa, haukatazwi, lakini palipokuwa na haki lazima fanyaje, uzungumze ukweli, unaona. Bwana, kwenye hili mimi nitaongea haki bin haki, unaona, siwezi kupindisha. Lakini mtu mzima ovyo, yani ndo kwanza anaikandamiza nchi yake. Why?
Ulisema Shonda.
Faida gani labda? Yeye baada ya kutetea taifa lake anatetea taifa la watu wengine. Na labda tungekuwa labda tumekosa sisi wa Tanzania, alikuwa na haki ya kuwazungumza Kenya kwa yes.
Kusema wa Tanzania, yes.
Unaona eh? Sisi sio wabaguzi. Hapana. Wakenya huwa wanakuja Tanzania, tunapokea vizuri hivyo, unaona eh? Tunaishi nao vizuri. Na hata akienda kwa kwao watuzungumzia vizuri. Why hili? Au waliandaa kitu cha kukiki ili waende mjini.
Unachokisema Shonda ni kweli kabisa. Willy Paul na Eric Omondi wana show inayokuja wiki ijayo.
Unaona? Basi yani basi apige mstari. Yani tayari hapo yani
Ni kitu kilisha.
kilikuwa kishaandaliwa. Yani walivyosikia tu kama hivi bwana Diamond atakuja Kenya, Basi walikuwa wameshajiandaa watengeneze kiki, unaona ili hiyo tarehe yao wajaze au jambo lao lizungumziwe, unaona la hiyo show ya nanili ya huku Tanzania, unaona. Isingekuwa hivyo, sisi wa Tanzania ni wastaarabu sana, unaona, tofauti na wao. Ingekuwa ndo taifa lao, wangefika tu pale airport tungepokea na mawe. Lakini sisi wa Tanzania ni wazalendo, unaona, wazalendo afu tuna upendo, unaona. Kwa hiyo hizo tunaga sisi. Yes, ustazi anazingua sana.
Ulichokisema naweza nikaungana na wewe kwa sababu katika hili hata Mwijaku ambaye anamsemaga vibaya sana Diamond Platnumz amezungumza kwamba kwenye hili wa Tanzania itakiwa watu walie buyu kwa sababu wanachohitaji ni kiki, na ameandika sio posti moja, zaidi ya posti tatu. Anasema anaweza kawa na madhaifu yake Diamond Platnumz, lakini inapokuja swala la kitaifa lazima tusimame naye. Kwenye hili bwana Mwijaku kweli kasimama na Diamond Platnumz.
Kwa hapo nampongeza
Ila sasa kwenye kuandaa maandamano kwenda kwa Kajala,
kwenye kuandamana sasa hapo. Hivi hivi kwa jamani, mwanaume na akili zako timamu unaenda kushadadia mahusiano ya watu hata ambayo yani hayajulikani kama yapo au hayapo. Ukaandamana tu ili mradi uonekane na wewe umeandamana, umehusika na nini, yani umehusika kushiriki kuunganisha watu wawe pamoja. Una hakika gani kama atakuwa pamoja au atakuwa pamoja?
si ndio mpaka tunataka sasa tuende kwa Kajala tukamuombe radhi?
Kudhalilika tu jamani.
Yawezekana Harmonize ameshindwa.
Wamwache tu dada watu aishi kwa amani. Yes. Wampumzishe jamani, wampumzishe. Wamwache tu aishi kwa amani basi.
Okay.
Yeah. Na sasa hivi Kajala kwanza na mahusiano yake mengine. Wamwache tu jamani aishi kwa amani na huyo mtu alikuwa naye kumtengenezea kiki kama hizo. Wanamnanili vipi sana nanili na mtu wake huyo alikuwa naye. Yeah.
Okay.
Yaani hata kama wewe mimi na tuko katika mahusiano, alafu unasikia habari za ex wangu na mimi kurudiana naye, wewe utajisikiaje?
Baya sana.
Sasa tuko tunamvunjia heshima.
Baya. Naweza nikajihisi sina changu tena.
Alafu mtu mwenyewe hujulikani.
Sina jina hata kama nina
Huna jina, alafu huna hela. Alafu ushaanza kutrend, muda wa kutrend. Ila namshukuru Mungu sasa hivi, maskini ya Mungu, Kajala hata kama akimzungumzia vipi, haongei chochote, afanyaje? Ndio kwanza anazidi kwenda gym kwake, anajifanya maisha yake, analea mjukuu wake, anakabidhi na mahusiano yake. Lakini sasa hawa wenzangu na mimi kutwa kucha mitandaoni kwa nanga watoto wa watu, utafikiri wao hawana familia. Shida ndio inaanzia hapo.
design kama hizi tabia za wanaume Shonda, design kama hizi tabia za wanaume kukaa mitandaoni na kuwazungumzia ama kuzungumzia maisha ya watu, kama hizi tabia zina kukata fulani hivi.
Hivi ushawahi kuona mwanaume mwenye akili zake timamu anaweza akashadadia vitu?
Sio rahisi. Kwanza uko busy na mambo mengine ya kutafuta hela.
Mimi nahisi labda nani ule msemo wanamwambia kwamba hivi yeye ni mchicha mwiba. Naweza nikasema labda ni kweli, kwa sababu unajua vile vitu vikipanda kichwani unakuwa na akili mbili tofauti. Kama hujawahi kufuatilia fuatilia hilo. Mimi na watu ambao najua nao wako hivyo, lakini akili zao ni fyatu. Sio kwa watoto wa kike, sio kwa watoto wa kiume. Yaani akili zao zipo kama waru waru fulani. Yaani kama Mwijaku. Mimi nahisi huo msemo unavyosemaga hivyo, nahisi na yeye ni hivyo hivyo. Kwa sababu yani huwezi nani kuingilia mambo ya mwanamume mwenzio afu muonee wivu. Unaona? Na ni kitu ambacho
Akipo kabisa.
wanaume wangapi hawajaingilia ila yeye tu.
Yana si ndo ma-influencer? Machawa.
Haijalishi bwana we, hata kama ni chawa. Akina Doto Magari hawapo. Washa kuzungumzia hilo. Hawapendi labda. Sio wanapenda. Kuna kina Baba Levo. Hawapendi labda. Kuna nini kuandamana au kufanyaje? Hapana, wanalinda brand zao, wanalinda heshima zao.
Sema Mwijaku hakomi, alizungumza sana ya Zuchu na Diamond. Kiko wapi sasa?
Si ndo huko mzaliliko, mzaliliko, mzaliliko. Kadhalika. Na ndo kwanza Zuchu mwenyewe yani anazidi kutamba kwenye majukwaa. Anapenda anapiga madongo. Mnatushauri yani Tunaachana, yani baada ya kutushauri vizuri ndo kwanza mnatushauri tuachane, achana huyo. Yaani baada ya kutushauri kwamba hivi bwana acha yamalizeni, yaishe mwishi pamoja sijui ni nini.
Yamalizeni.
Yaani ndo kwanza wazidi kukandamiza. Kinachotokea nini? Sisi tunakusanyana, tunakuwa nguvu hii. Mnadhali anadhalilika nani?
Mwijaku.
Sasa je? Ndo kama haya Kajala na Harmonize wasiponanili, wasiporudiana atakadhalilika nani?
Mwijaku.
Sasa hapo kuna nini?
Kuna kaukweli hapo.
Mahusiano ya watu hayaingilii, wewe waache tu. Wakiamua kurudiana si ni wao. Wakirudiana hivi rasmi, anza kielele. Anza kielele. 1 2 3 sijui nini nini, wamerudiana, sawa wamerudiana. Lakini sasa hawajarudiana. Ndo kwanza huyu kwanza mimi naamini Harmonize na Posh Queen hawajaachana.
Ya. Wamepumzishana.
Wamepumzishana tu. Yaani kama sisi wanawake tulivyo, yani asilimia kubwa mwanamke. Ukiniona, yani nikiona unanizingua sana, nakwambia tu stop. Wewe utabaki unalialia, nafanya mambo yangu kwanza we. Nikishakuonea huruma sasa namwambia aya njoo, simu moja tu. Lazima uitike, huchomoki. Unaona? Kuna kupumzisha kwanza. Kondo kama Posh Queen alivyofanya. Kapumzisha kwanza kwa sababu yeye si mzee wa nanili wa misambwa nda. Ehe. Ila kwa Malaika pale ingekuwa kweli hapana kwa kujao. Ni mwenyewe nilipoona tu posti ya kwanza kamposti Malaika hako babake. Nikasema Kwanza simpondi, ila alivyokuwa hajafanya surgery alikuwa mzuri. Mzuri tu.
Hivi kumbe kuna picha za Malaika kabla eh?
Wewe hujaziona?
Sikutaka.
Alikuwa mzuri tu maskini wa Mungu. Ila sale tako. Unaenda kuweka tako kubwa. Vimguu kaa fito. Mungu hapana. Yaani hivi ushakuziona picha zake?
Za sasa. Ya, nazionaona.
Akaangalia ile miguu. Yaani kachelewa.
Na wao hawataki kushuti miguu, wanashuti panapohitajika.
Thubutu. Harmonize ndo kamzalisha zalilisha. Alioposti ile picha kavaa kipenzi cha umu sawa na mtako mkubwa. Basi angefanya size ya mwili wake. Sasa wewe mzigo hiha mpaka na kuzidi. Aya miguu chelewa, Mungu wangu. Hapo kinatokea nini? Upepo ukija na list ndo tananili tako italemewa na miguu italemewa chali. Akija kumuinua mzigo umeenda nyuma. Huku tumbo hakuna. Miguu ndo hivyo Mungu wangu. Ila ikadomomo. Asante baba.
Ana nini tena Ricardo jamani?
Kwa kutoa mzigo. Asante kwa kutoa ule mzigo maana ndo kwanza umezidi kuchachuka.
Okay. Wengine wanasema yule bado anamhitaji Ricardo yule, bado haja move on.
Subutu we, tusha move on wewe. Mpaka tumefikia hatua ya kuoa. Kwanza tu ni ile siku ya harusi. Bidada kajiposti mwenyewe anatikisa makalio yake, utafikiri sijui nani sisi tulipenda makalio. Hapa. Mimi ni W nanili team WCB. Unaona mimi ni team WCB, yani toka niko mdogo nafuatilia nyimbo za Diamond mpaka sasa hivi. Ila kuna baadhi ya nyimbo za Konde Gang nazipenda. Na mwenyewe pia sio kama hivi ninamchukia, hapana. Matendo yake na zile kiki zake za kijinga jinga ndo sizipendi. Unaona, sizipendi. Na ile mambo yake ya kitotototo sipendi, unaona. Lakini
Muziki kama muziki huna shida.
sina shida. Unaona? Na nasikilizaga nyimbo zake nyingi tu, unaona. Ila hasa tu kwa kiki za kijinga ndo sizipendi. Ila tu ukiachika usifanye mbwembwe. Kaa tulia. Lakini Mungu wangu ukatupostia ndo kwanza unatikisa makalio kama vile ndo kwanza umeingia mjini kujiuza, mtu umeachika.
Ili umuumize ex.
Ili umuumize ex, afu ni mwanaume. Mwanaume anakomolewa? Subutu we. Mwanaume anaweza kukuacha humo ndani ushampa hata 7 hata 6. Akitoka tu hapo nje ya geti, akiona tu na jingine tayari kesha tamani. Nyie mna maana? Ndo kumlingishia. Thubutu.
Kwa mwanamke huwezi kushindana na mwanaume.
Uweze kushindana na mwanaume. Hata mwanaume hawezi kushindana na mwanamke.
Kila mtu abaki kwenye nafasi yake.
Kila mtu abaki kwenye nafasi yake, lakini tu heshima iwepo. Mimi nitegemea kabisa kwamba hivi Malaika alivyoachika angetulia kwanza akalinda heshima yake. Yaani hata kama Ricardo Momo yani hakuwa na mpango naye, ingefikia hatua angejutia kumpoteza, unaona. Lakini kwa sasa hivi yani mpaka mashemeji manini wanasema mwanamke wenyewe ndo huyu, ndo leza naye, bora. Yaani anasema bora, yani bora mwachana naye. Kwa sababu anatia aibu familia hata kwao. Lakini angetulia, achika, vaa vizuri, kula vizuri, pendeza, jitoe out. Lakini sio muda wote umevaa utupu, aya, unarekodiwa unatembea nani makale pakata pakata pakata, afu mchina.
Habari ya mjini.
Hata kama
Tupo sokoni.
ndo kujiuza.
Hapana. Yaani hapana, hapana bwana. Sijasema anajiuza bwana.
Mimi ndo nimesema.
Si ndo mnasema habari ya mjini? Mnasema mnatuvutia? Sio mimi.
Kwa ndani lakini sio nje. Kwa ndani sio nje. Ukiwa ndani vaa unavyojisikia wewe. Hata vaa kibikini chako tembea unavyojisikia wewe. Lakini maskini Mungu nje, alafu mke wa mama wato. Bora mimi sijaelewa niko single. Unaona? Naweza nikavaa hivyo kwa sababu natafuta wanangu wale wavae, ada ya shule, kodi ya nyumba. Unaona? Mimi niende saluni, nivae, nipendeze. Aya yeye. Bora mimi nifanye hivyo. Yeye. Ni hatari hatari. Wanajaibisha jamani, kusema kweli. Wanajaibisha. Haya, mfano kama Kajala kama hivyo. Kaachika maskini ya Mungu. Haikuwa ndoa. Lakini alikuwa anavaje?
Ndo akajisitiri fresh. Bize na mazoezi.
Yes. Kitovu chake aka kiko wazi mwenyewe, huku kajistiri, huku napo kajistiri, safi. Maisha yanaendelea. Na ndo kwanza gym na yeye, na mjukuu wake na yeye, na mahusiano yake yeye mwenyewe private ambayo hataki kuyaonyesha.
Hataki kuyoje.
Ndio vizuri ili kuwakomoa Mbeya.
Na hasira naombea.
Watafute we na watu kuja kumjua. Yeah. Yaani unatakiwa, yani unaumiza akili wa Mbeya wafanyeje? Unaona wafu.
Kuna dalili hapa kina Mwijaku anapoteza nguvu tu.
Yaani bora tu waache tarehe 15.
Wataumbuka.
Wataumbuka wenyewe. Sio kumbuka tu. Watafanya maandamano lakini yule bidada kurudi harudi. Na asirudi. Mimi namshauri tu asirudi. Wafanye tu maandamano yao lakini wajue wanapoteza muda.
Kwa Mwijaku atadhalilika.
Adhalilike mara ngapi? Adhalilike mara ngapi? Waende huko huko wanaopenda trending. Hey, waende huko huko wakapate kiki zao kwa kina Poshkina kina nani kwa kina Malaika basi. Lakini
Kila kwa Kajala atadhalilika.
watadhalilika. Na mimi tunamsihi tu Kajala wangu, basi ya dada yangu usikubali. Waache tu wafanye maandamano yao. Wewe baki tu na mahusiano yako basi. Maisha yaendelee.
Ise Shonda, mimi niseme kwa leo kwa kweli, niseme asante sana. Wakati nakuja nilijua tutakuwa na kipindi fulani hivi tutapiga stories za tutafurahi, tutafanya entertainment, lakini nikueleze tu kweli sikutarajia kama tutapata elimu kubwa sana leo. Na kama watoto wa kike na hata sisi wa kiume tumetizama hii interview bila kuweka chuki ndani yake, basi tuna mengi ya kuondoka nayo. Mwanzoni pale nilizungumza kwamba mtoto wa kiume hata kama unaachana na mpenzi wako usimseme kwa mabaya. Japo mimi kuna mtu aliniacha vibaya sana jamani. Haya, Dashonda ndo kanikataza nisimseme kwa mabaya. Anyway, inabidi tuwe na kaba. Tuwe na kaba bwana. So kwa muda na wakati mwingine ambapo tutakutana Hatua TV tutajaribu. Saizi natamani nijitahidi tu tunakutana na Dashonda hata mara moja kwa wiki, mara kwa mara angalau tunapiga story kama hivi. Tunaweza kuwa tunachota mambo mengi mengi. Lakini pia ukipita Instagram utapata utamkuta Dashonda kwa jina lake hilo hilo underscore Shonda underscore
Lay underscore princess underscore Shonda.
Okay. Ray underscore princess underscore Shonda.
Yes.
Okay, sawa. Na baadhi ya username yake ama handle yake ya Instagram mtamtagi pale Insta, nadhani mtamuona na nitacollaborate naye pia. Endeleeni kumfollow huko na yeye mambo mengine yaendelee mbali mbali. So mpaka muda na wakati mwingine, Dashonda, na lolote la kuzungumza na mashabiki zako?
Nawapenda.
Wow.
Soon nitarudi.
Okay.
Yeah.
Anawapenda, soon anarudi kideoni kwenu. Mimi ni Mwana Hatua, mpaka muda na wakati mwingine. Hii ni Hatua TV.